Bana, tuko na Baghdad miongoni mwa wachangiaji ambao wamechangia hususan kwenye Sanaa Right project ambayo imeandaliwa na Sanaa na TARO pamoja na CDEA. Baghdad, mambo vipi?
Nashukuru Mungu kaka.
Wema?
Mungu anasaidia.
Wewe ni miongoni mwa viongozi kutokea Tuma. Nataka nijue mtazamo wako kwa hichi ambacho kinaendelea. Hii ni wiki ya pili. Wiki ya kwanza ulifanya, of course wiki ya kwanza sikukuona, lakini bahati nzuri nimekuona wiki ya pili. Nataka nijue mtazamo wako kama msanii na hichi ambacho wamekiandaa TARO pamoja na CDEA.
Kwanza ni positive. Hata kwenye wimbo wangu wa barua kwa rais nilimmention Mheshimiwa Rais nikamweleza kwamba kwa hichi kinachoendelea artists watajitokeza wengi kwa sababu wameona kama president ameweza kupatikana mwanamke, basi wanawake wengi wanaweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kujitokeza kwenye tasnia. Lakini kaainisha machache mawili matatu, na kuna line inasema tu watu wanaowatongoza wataje majina alafu sisi tutadili nao. Kwa hiyo TARO ni moja kati ya taasisi ambayo inadili na haya maswala, na kwa sababu inalinda haki za sanaa, basi nadhani inalinda pia na wale ambao wanafanya hiyo sanaa yenyewe. Kwa hiyo ukiniuliza mimi naona ni jambo positive na ni sensitive kwa sababu ya unyeti wake, na sio jambo ambalo linaweza likaisha kwa wepesi kwa sababu kuna watendaji na watendewa. Kwa hiyo watendewa wanaweza wakaamua kubadilika, lakini watendaji ikawa changamoto. Kwa hiyo ni kudili nalo kwenye pande zote mbili. Yeah.
Bahati nzuri miaka kama 12 hivi kwenye game, so ushaona na unajua vitu vingi sana kuhusiana na huu mziki. Sasa mimi swali langu liko sehemu moja tu. Leo wanajadili kuhusiana na usawa kwenye ufanyaji kazi kwa jinsia zote mbili. Umejaribu kutia mfano pale kwenye uchangiaji wako, ukamtolea mfano Nandy wakati anaanza alikuwa kwenda media moja, then akafanya jingles wakati alikuwa chini yako, baada ya kufika tu na dakika 5. Nataka nijue the way ambavyo maybe uhusishwaji wa watoto wa kike kwenye kazi hizi za sanaa na vipaji ambao wanakuwa navyo, ni kwamba kuna vipaji duni au kuna kukurupukia sanaa, ndio maana ulikuta wanafanya vitu vingine ambavyo sio.
Kwanza kuiweka clear ni kwamba Nandy ni swahiba mke wangu. Before alivyoondoka mimi nilikuwa na manage mpaka ameenda kwenye mashindano Nigeria akarudi, lakini kwa ukubwa aliokuwa nao nikajua sitaweza kumsaidia au kumsupport akafika katika nafasi nzuri. Baada ya hapo nikamchukua mguu kwa mguu tukaenda kwa Boss Ruge, lakini kwa sifahamu kwamba na makosa kikao changu. So kwa muda mfupi tu ambao nilimwacha ingie ndani alitumia kurekodi ile jingo. Nilichokuwa najaribu kumention pale ni kwamba kwake yeye licha ya kuwa tulishatoka kuongea na Boss Ruge, alikuwa bado anahitaji opportunity, of which ukilinganisha opportunities kwa wanawake, yani wanawake wanaopata opportunities ni wachache kuliko wanaume. Kwa hiyo kwa kwake yeye kukutana na msanii mkubwa kama Diamond, kumwambia hebu niwekee jingo au niwekee drop, ilikuwa kwake ni kitu kikubwa sana. So ukipima uelewa wake pengine angeweza kuja kunifuata kwanza, bwana manager, nimeambiwa niweke kile kidude cha Wasafi Records. Hivi ikoje hii? Mimi ndo nimwambie go ahead, fanya au usifanye. Na simlaumu, lakini for that time pengine ingeweza kuathiri hata makubaliano yake na Boss Ruge ambaye tayari alikuwa ashakubaliana naye kibiashara kwamba we start hapa na hapa. Kwa hiyo najaribu kueleza kwamba umuhimu wa elimu unatakiwa sana, sio tu kwa wasanii ambao washapata nafasi. Tunazungumzia from the ground, pale ambapo wako chini, wanatakiwa waeleweshwe, wanatakiwa waelewe nini ni haki yao, upi ni wajibu wao. Yeah.
Ni swali langu la mwisho. Mkataba wa CDEA na TARO pamoja na wafadhili wao ni wa miaka 3. Kipi ambacho ungependa kushauri taasisi mbili kwa miaka hiyo mitatu ambayo umepewa nafasi ya kuhudumu kwa hawa wasanii wakifanya?
Kwanza wajikite sana kwenye jambo la elimu. Pili, kama nilivyosema, katibu mstaafu ndugu John Kitime kuwa sanaa ya Tanzania sio Dar es Salaam, kwa ende interior. Lakini tatu, wajaribu kuboresha kwenye yale mazingira general. Kwa mfano, utamaduni ni nini? Yaani biashara ya sanaa, yani wizara inayodili na mambo ya sanaa ni utamaduni, sanaa na michezo, si ndio? Sasa ina contradict kwa sababu ukimtolea mfano Snura, sanaa yake ya biashara inahitaji chura, lakini utamaduni hauhitaki chura. You get the point? Sasa ili aweze yani mpaka tunamtambua kama Snura ni kwa sababu ya chura, na utamaduni haumruhusu Snura kuzungumzia Chura kwa sababu sio utamaduni wetu. Kwa hiyo waboreshe sana kwenye mazingira yao ili kuweza kuwapa nafasi kubwa sana wanawake. Nafikiri wakiweza kuboresha kwenye eneo hilo na haya mawili niliyosema, tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Kuna Mage, mambo wema.
Safi. Kwema.
Watanzania nataka kujue Mage ni nani na anafanya shughuli gani?
Margaret ni msanii mchoraji na pia msanii ambaye anafanya mavazi pia. Margaret ni msanii ambaye anafanya vitu vingi, ila kwa ufupi tuseme ni msanii wa sanaa za uoni.
Yeah.
Yeah.
Bwana, sanaa za uoni unazijua hizo? Of course Mage ndo anafanya hizo, lakini Mage leo issue kubwa wanajadili usawa kwenye sanaa. Je, jinsia inafuatiliwa? Nataka nijue mchango wako wewe kama hichi ambacho kimeanzishwa na TARO pamoja na SDEA, unakionaje kwa mtazamo wako wewe?
Ni kitu kizuri, midahalo kama hii inakuwa ni michache sana, na ikipatikana midahalo kama hii mingi itasaidia kidogo hata wasanii wenyewe pia kujijua wao ni wakina nani, kwa sababu tunaongelea swala zima la usawa, lakini tunaona kabisa kwanza hata msanii mwenyewe yeye hajitambui. Kwa hata ukimwambia usawa anakuwa kwanza ni kitu kipya, hakijui kwanza usawa ni nini. Hata ukimwambia kwanza swala la jinsi haelewi jinsi ni nini. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto ile. Kwa midahalo kama hii inasaidia kidogo hata mtu ikamkumbusha na kufanya pia kujitambua yeye ni nani.
Yeah.
Yeah.
Mage, katika kuchangia kwako leo, wengi walikuwa wanachangia unyanyaswaji wa mtoto wa kike, lakini wewe umechangia kuhusiana na ugeni kwenye kazi, unapoenda kuomba kazi, maybe mtu akikuchukulia wewe ni mgeni, lakini ubora wa kazi huko ule na kulipa ujira mdogo. Kwa nini uliamua kuchangia wakati kwenye mada inasema ni uhusiano au uhusishwaji wa jinsia kwenye kazi za sanaa?
Mimi nimezungumzia hiyo kutokana na nimeona swala la unyanyasaji hupo, yani huwa haupingiki. Na hata kwenye swala hilo ambalo nimezungumzia mimi la swala la ugeni katika kazi alafu na ujira mdogo, pia huyo pia ni unyanyasaji, kwa sababu kazi ambayo utapewa wewe ni sawasawa na kazi ambayo atafanya naye mtu mwingine ambaye ana muda mrefu au ni mzoefu kwenye kazi, lakini wewe unatakiwa ulipwe hela ndogo. Kwa hiyo inakuwa ni nini? Ni changamoto. Hiyo pia ni unyanyasaji, ikiwa kazi wote mnafanya kazi sawa na kazi ile ile, lakini wewe kwa nini upate hela ni kitu kidogo? Kwa hiyo unyanyasaji sio upo tu kwenye swala zima la ngono au la nini, unyanyasaji upo wa namna nyingi sana. Yeah.
Nalifaa kwenye kile ambacho alikiongea Madam Carola Kinasha. Anakwambia tunazungumzia utamaduni. Unafikiri tunazungumzia utamaduni upi? Kabla ya wakoloni, baada ya wakoloni au baada ya uhuru?
Hilo swali mpaka sasa bado najiuliza, kwa sababu tukisema tuangalie utamaduni wa zamani, kipindi kabla ya ukoloni, nao kuna namna yao ambayo walikuwa wanaishi. Kwa mfano kama mimi naelewa zaidi kuhusiana na utamaduni ambao baada ya wakoloni au utamaduni ambao tupo nao sasa, huu utamaduni wa kisasa. Kwa hiyo sasa kidogo bado yani hapo kuna kachangamoto bado naendelea kujifunza na mimi naendelea kujiuliza maswali mengi. Huu utamaduni yani ni wa namna gani?
Mage anapatikana wapi sasa hivi?
Mage sasa hivi yupo Mikocheni. Yeah.
Ni sehemu gani?
Mikocheni nipo sehemu moja panaitwa Dar es Salaam. Yeah, nipo na crew moja inaitwa Wachata Crew. Yeah.
Sawa. Kipi ambacho ungependa kushauri TARO pamoja na SDEA kwa muda ambao maybe hii project ipo imekaribia kuisha?
Ushauri wangu, vitu kama hivi vifanyike vingi sana. Yaani sina cha kushauri zaidi, ila yani hiko ni kikubwa, kwa sababu zinapotengenezwa hoja nyingi na pia akili inazidi kufunguka zaidi na unapata pia wadau wengi zaidi, wafuatiliaji wa kile kitu. Ila vitu kama hivi vikiwa vichache, wadau pia wengi wanakuwa hiki kitu sio muhimu, ila vikiwa vingi wanajua kweli hili swala ni muhimu, kwa sababu najua jambo ambalo linaloongeleka kila wakati ndio jambo ambalo linafuatiliwa.
Basi tukushukuru sana.
Asante. Kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, ukiandika Margaret Liwembe unanipata. Utaona tu kapicha ka dada kamechorwa usoni. Yeah.